Ya dunia nzima. Ndugu yangu, between you and Uhuru Kenyatta there was no marriage. A marriage without consummation is a voidable marriage. Hiyo ilikuwa cohabitation, come we stay. Tena nakwambia ndugu yangu, wewe mwenyewe ulipromise watoto wetu laptops, ukaleta wheelbarrow. Wewe mwenyewe ulipromise watu wetu stadiums, ukaleta mkokoteni. Wewe mwenyewe ulipromise watu wetu 1 million jobs per year. Unataka vijana wetu wawe drivers wa wheelbarrow. Nyinyi mkiketi hapa mko na watoto, nani anataka mtoto wake awe dereva wa mkokoteni? Niambie hapa kwa mkono. Nani anataka mtoto wake awe dereva wa wheelbarrow? Niambie hapa kwa mkono. Therefore, Ruto must know that we need political leaders. We don't need political dealers. We need a person who will help Uhuru Muigai Kenyatta to organize the government. We don't need a person who will antagonize the government. Vijana hai, warembo mwe, vijana ria, vijana tibim, sapoti tialala. La mwisho. Niendelee nisiendelee? Haya,
Ndio tutanyeshewa hivi. Hawa ndio watanyeshewa.
kwa heshima ya bwana SG yangu ya mwisho tu, alafu nikwambie kitu moja pia ya juu ya huyu SG. La mwisho nataka niwaambie, kwa hivyo wamama, vijana, wazee, hapa ndio future yako iko. Ukizaa mtoto kwa hii enzi, mtoto ako na future. Kwa hivyo we must embrace president pale BBI, Uhuru prime minister, alafu tuweke Mudavadi pia mahali, tuweke Weta mahali, na kuna pia wale wata.